Hapa Nairobi, bunge la kitaifa limeahirisha rasmi vikao vyake baada ya kukamilisha muda wake siku 60 kabla ya uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti. Bunge hili la 12 ambalo liliapishwa baada ya uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti mwaka 2017 lilipitisha jumla ya miswada 114 kuwa sheria kati ya 342 iliyowasilishwa. Seth Olale anatuarifu zaidi kutoka bunge.
Speaker, let me also take
Ni rasmi sasa bunge la 12 la kitaifa limehairisha rasmi vikao vyake siku 60 kabla ya uchaguzi mkuu.
first and foremost to thank you most sincerely.
Bunge hili lina jumla ya wabunge 349 wakiwemo 290 wa maeneo bunge, 47 ambao ni wakilishi wa kike kutoka kaunti na wengine 12 ambao ni wabunge maalum. Spika wa bunge Justin Muturi alihairisha rasmi vikao vya bunge hili baada ya kukamilisha muda wake.
And I want to thank the members of this House for the support you've given me, which has energized me to sit in this House from 2:30 to the rise of the House at 7.
Aidha, Kimunya aliwaongoza wabunge kutoa hoja zao za mwisho kuhusu utekelezaji wa majukumu ya bunge hili la 12.
So I want to thank the entire leadership of the House for really doing that, and the members of the Speakers panel. We've done everything together.
I want to thank the Clerk of the National Assembly, the various directors in all our departments, the able and competent staff of the National Assembly, my colleagues from all shades of political persuasion.
Acha rekodi, kamati yetu imekuwa iko wazi. Vyombo vya habari vilikuwa vinakuja. Kamati yetu hata siku moja ilikuwa haina msemo ya kuwa huyu tumsamehe, huyu ni afadhali kuliko mwingine.
Aidha, bunge hili ambalo lilichukua usukani rasmi tarehe 30 mwezi Agosti mwaka 2017 linajivunia kuwasilisha jumla ya miswada 342 huku 114 ikipitishwa kuwa sheria, ingali 26 ikisalia katika bunge la Seneti.
Kama hauna msimamo wa chama ambacho kilikupeleka kule bungeni ama kilicho kunominate ili uingie mwenyekiti wa chama wa kamati fulani, basi huna budi wewe mwenyewe, kama wewe mwenyewe unajihisi kwamba haufuati taratibu za chama, ni heri wewe mwenyewe kabla hujang'atuliwa ujiondoe kwanza.
Makueni, and thank God.
Hata hivyo, wabunge kutoka pande zote za kisiasa walikubali kwa kauli moja kwamba hawakutimiza wajibu wao kikamilifu kama ilivyotarajiwa na wapiga kura kutokana na changamoto mbalimbali ikiwemo siasa. Bunge hilo pia lilichukua muda wa kuwakumbuka wabunge walioaga dunia pamoja na marais wa zamani waliofariki katika muhula huu.
Member for Laikipia North.
Aidha, viongozi hao wametakiwa waliopewa kwa wakazi wa maeneo bunge yao kama kawaida hadi uchaguzi wa Agosti 9 utakapotimia. Ingawa bunge la taifa limesitisha rasmi shughuli yake hii leo, wabunge wanaweza rejea kuzungumzia swala muhimu na la dharura iwapo wataitwa na spika wa bunge la taifa Justin Muturi. Bunge la Seneti vilevile litasitisha shughuli yake wiki ijayo siku ya Alhamisi. Seth Olale, Runinga ya Citizen, majengo ya bunge.